Alhamdulillahi alladhi amara ibadihi an yadhkuruhu dhikran kathira wa yusabbihuhu bukratan wa asila. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alladhi kana yadhkuru Allaha laylan wa nahara sirran wa jahra fi kulli hal wa fi kulli hin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, napenda tukumbushane jambo. Jambo lenyewe ni hijra, kuhusiana na kuhama. Mara nyingi tukizungumza neno hijra, wengi wetu wanafahamu kuhusiana na kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Makka ila al-Madina, yani kutoka kwake Makka na kuelekea Madina. Lakini tukiangalia tarehe katika Uislamu tunakuta hijra zilikuwa zaidi ya hiyo, maanake zilikuwa nyingi. Kuna watu walihama kwenda Habesh, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka kwenda Madina na nyinginezo. Lakini ambayo nataka niizungumzie ni hijra ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu, Muislamu mwanaume, Muislamu mwanamke, ni wajibu kufanya hijra hiyo. Si hijra nyingine bali ni kuhama yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ameyakataza na kuyaendea yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaridhia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha na kuyaamrisha. Kwanza kabisa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wenye kusikia na kuyafanyia kazi. Ndugu yangu katika imani, unapaswa uhame hayo ambayo unayoyafanya ili hali Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukia. Pia uyahame yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukia pamoja na mtume wake, na uyaendee yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Faida zipo nyingi sana, mawaidha, mashekhe wanajitahidi kuyaelezea mambo haya, lakini maamuzi ya kuhama hayatoki kwa mashekhe, bali maamuzi ya kuhama mambo hayo yanatoka kwako wewe mwenyewe pale ambapo utakapokuwa tayari, utapotia nia ya kufanya hijra hiyo, kuyahama maasi na kuyaendea matendo yaliokuwa mazuri. Kikubwa tia azma katika kuyaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayakasirikia ama hayaridhii, na kuyaendea yale ambayo anayapenda na kuyaridhia. Ndugu yangu katika imani, tukumbushane hadithi hapa kidogo juu ya kutia azma au kutia nia katika matendo, si katika kuhama tu, bali na matendo mengine mbalimbali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyat, kwamba matendo yanalipwa kutokana na nia ya mja. Vile utakavyotia nia ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Tutazame kisa kidogo sana pale ambapo Nabiullah Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja mtoto wake. Falamma aslama watallahu liljabin, pindi wao wote walipojisalimisha kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nia zao zilikuwa kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Ibrahim pamoja na mtoto wake Nabiullah Ismail, wote walikuwa radhi kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini kimetokea? Kilichotokea kwamba wanadainahu aya Ibrahim, pindi Nabii Ibrahim anataka kumchinja mtoto wake na anafanya jitihada na kila kitu kipo katika hali sawa, ndipo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuita, ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, hakika umeisadikisha ndoto yako. Maana yake yani tayari nia yake ilikuwa ni sadiq, hakuwa na tofauti na kile ambacho, au nia yake haikuwa tofauti na lile tukio ambalo alikuwa anataka kulifanya. Kwa hivyo Allah akaendelea akasema, kadhalika najzil muhsinin. Hapa ndio tunaingia sisi. Kwa maana gani? Ukiwa unataka kufanya jambo lolote ukatia nia iliyokuwa ya sawa sawa, hata kama hujalifanya lile jambo, ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kupitia nia yako. Ndio maana pale Nabiullah Ibrahim akaambiwa wafadainahu bidhibhin adhim, akapewa fidia. Sasa baada ya kumchinja mtoto wake akapewa fidia ya kufanyaje? Ya kuchinja kichinjwa kilichokuwa kikubwa, kilichokuwa kitukufu kizuri. Hivyo wakadhalika najzil muhsinin, hapa ndio tunaingia sisi sote watu wema, wale ambao wanaotia nia katika kufanya mambo ya kheri, hata kama hujafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatulipa. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tujihimize kutia nia, tujihimize Kutia nia ya kwenda hija, hata kama mtu hija huna uwezo nayo. Jihimize kujenga misikiti, yani kutia nia ya kujenga misikiti hata kama uwezo wa kujenga misikiti huo huna. Vituo vya mayatima na kufanya khairati mbali mbali hata kama uwezo huo huna. Na haya yote tunayafanya tunajipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini lengo kubwa ni kuyahama maasi yetu na kuyaendea matendo yaliokuwa mazuri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wenye kusikia na kuyafanyia kazi. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.